Michuano hii ya siku 3. Mwanahabari wetu wa spoti Duncan Mutua amepiga kambi katika kaunti hiyo ya Machakos na tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja. Mutua, hali vipi? Wanasema nini katika kaunti ya Machakos? Je, michezo imeanza?
Ruga Hival, shwari kabisa na kupata vizuri ukiwa studioni. Sisi kama ulivyotangulia, tuko katika kaunti ya Machakos ambapo mashindano ya raga ya wachezaji saba kila upande ambayo ni Safari Sevens tayari ama zimesalia dakika 30 hivi. Mechi ya kwanza, mechi ya ufunguzi ambayo itakuwa inachezwa iweze kuanza rasmi hapa katika uwanja huu. Kumbuka mechi ya kwanza itakuwa inashirikisha Kenya Harlequins ambao walitamba sana katika mashindano ya msururu wa Rugby Sevens ama mashindano ya msururu wa Rugby Sevens humu nchini. Kwa hivyo watakuwa wanamenyana na Shogam. Lakini nyuma yangu mabingwa watetezi, mtazamaji, mabingwa watetezi ambao ni Kenya Shujaa, timu ya taifa ya raga wachezaji saba kila upande, ndio hiyo inazidi kuandaa mazoezi yao hapo. Kumbuka ameweza kuwasili muda mchache, na hawa Kenya Shujaa pia ndio ambao watakuwa wanafunga ama watakuwa wanamenyana na Lions, watakuwa wanamenyana na Lions Rugby. Lakini pia upande mwingine pia mtazamaji, pia kuna timu zingine ambazo zinazidi kujiandaa. Hii ni timu ya Red Wailers ambao pia wamepiga kambi hapo, wanazidi kujiandaa pia mida ama masaa machache kabla dakika chache hivi pia watakuwa wanaingia uwanjani waweze kupimana nguvu na timu ambazo wameratibiwa kucheza. Kando na hiyo pia mtazamaji, ikiwa ni mara ya kwanza ambapo mashindano haya yameweza kuletwa katika kaunti hii ya Machakos, tunatarajia burudani itatukumbusha zile enzi za Machakos 7. Kumbuka kulikuwa na burudani, timu ziliweza kupimana nguvu, ndio mashabiki, ndio wachezaji wa Red Wailers wanapiwa na kuonyesha tu wako tayari, tukiwa live moja kwa moja. Pia mtazamaji akiwa nyumbani, tutakuwa namjuza kwa moja kwa moja kwa mechi hizi tutakuwa nazionyesha ama zitakuwa live kwenye runinga yetu ya TV47. Nikueleze baadhi ya timu ambazo zitakuwa zinashiriki kwenye michuano hii. Kumbuka Kenya Shujaa ambao ni mabingwa watetezi hawa watakuwa wanamenyana na Zimbabwe Lions, watakuwa wanapiga pia na Qatar na Varsity League. Hiyo ni kundi A. Timu nyingine ndio hii pia mtazamaji, unaona wanapita mbele yako, wachezaji ndio hao pia unaona. Kumbuka ni michuano ambayo imevutia wachezaji wa kimataifa kutoka eneo tofauti tofauti, na pia nikizungumzia kuhusu timu zingine ambazo zimepiga kambi hapa Uganda, tayari nimeweza kuwaona wakiwa kambini ama nimeweza kuona wakiwa maeneo yao wakipiga tu wakizidi kujiandaa. Hawa Uganda watakuwa wanamenyana na Morans, Kenya Harlequins, Uganda na pia Shogam na Red Wailers ambao mtazamaji nimeweza kukuonyesha pia hapo moja kwa moja. Masaa machache hivi ama dakika chache hivi, dakika 30 hivi, basi mechi ya kwanza itakuwa inanoa nanga hapa, tukiwa tukikujuza je, ni kipi ambacho tunatarajia, ni timu gani ambazo zinazidi kutamba. Lakini pia nimeweza kuungana na moja kati ya mashabiki ambao wameweza kujumuika, ambao wametokea waweze kushuhudia garambe hii, waweze kushuhudia dimba hili, michuano hii ya kimataifa ya Safari 7. Kaka, karibu moja kwa moja kwenye runinga TV47. Kwanza tuanzie na jina lako. Je, unaitwa nani na unatarajia nini kwenye mashindano haya?
Kwa majina naitwa Emmanuel. Kwa hii mchezo, on these games, we are really expecting we the fans to get to maximize a lot of this. We've come from far just to support our boys. Rugby is a sport that we all love, and we just happy to be here today and support our teams, cheer them up. We are in big fashion today. We just want to support our teams. It's a big Safari Sevens, and this time it's also giving us an opportunity to come over to Machakos. Some of us are visiting here for the very first time. Looking up for a weekend full of excitement. All people out there, let's come big, support our boys.
Which team are you supporting? Because we have Kenya Shujaa, we have Harlequins, we have Lions, and we have even Uganda. Which team are you looking up to register good results today?
Well, there's a mix. I have players I support who are also playing for the Shujaas. I'm definitely going to support our Kenya Shujaas, but I'm looking up for Kabras and my boys in Menengai. Kind of a little bit of mix between the two of them.
Oh, thank you. I wish you all the best. I hope your team will be performing well.
Yeah, I mean, the Shujaas are going to give it all. We are coming in. Shujaas have shown that they are a team that they can actually deliver, and we are hoping that they're going to deliver on this year's Safari Sevens.
All right, thank you. Na nashukuru sana kuweza kujumuika nami hapa mtazamaji, tukizidi kuzungumzia mechi ama tukizidi kufuatilia dimba hili, kile ambacho kinaendelea. Timu ya taifa ya Shujaa wameweza kumaliza mazoezi, sijui watakuwa ndio wameweza kumaliza mazoezi yao. Kile ambacho tunatarajia sasa ni mechi kati ya Harlequins. Tayari Harlequins nimeona ndani ya uga, na pia naweza ukiweza kuangalia upande mwingine Upande mwingine pia unaweza kuona Shogam ambao watakuwa wanamenyana na hawa Harlequin, wanazidi kuandaa. Iwapo mpiga picha wangu Shadi yuko ndani pia anakuonyesha kile ambacho kinaendelea ndani ya uwanja. Hakuna kitu ambacho kinaendelea, sababu uwanja muda mchache ujao ndio itakuwa shughuli nzima. Shughuli sasa ambayo inaendelea ni timu zinazidi kujiandaa. Mtazamaji, nikiwa hapa katika kaunti ya Machakos, basi mechi hizi ambazo zitakuwa zinaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga yako ya TV47 kuanzia mida ya saa 8 kamili. Basi nikiwa hapa nitakuwa narudisha vyombo studioni kwako Ival. Naitwa Duncan Mutua.
Naam, asante sana Duncan Mutua, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Machakos, na bila shaka tunawatakia kila laheri wachezaji hao wa Raga Sevens. Basi mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 32 baada ya saa 7 za dhuhuri kutimia, basi huo ndio utakuwa mwisho wa taarifa zetu za TV47 Matukio, nikiwashukuru wote ambao wamefanikisha upeperushaji huu wa habari hizi mtazamaji. Aidha kwa wewe